Watukufu wa Islam, nisingependa kuharibu khutba ya Fadilatu Sheikh ambayo imelenga hasa ni sawasawa na glasi ambayo tayari imekwisha kujaa. Tukianza kuongeza tena maji tutakuwa tunayamwaga yale yakumo ndani pale katika glasi. Na pia siwezi kuzungumza maneno mengine kinyume na hivyo au nje ya hapo, tutakuwa tunaondoa ule utamu. Maana Waswahili wanasema utamu wa dafu maji unywe humo humo. Unajua dafu lile ukishatoa yale maji yake ukitia kwenye glasi itakuwa tena hauna utamu, lakini ukinywa mule mule kwenye dafu ule utamu. Na Shekhe, Mungu ambariki, amhifadhi, ametupa darsa nzito sana ambayo mara nyingi mimi nilikuwa nimekaa nasikiliza, ilikuwa ikizungumzia kuhusu kulainika kwa moyo, huruma ambazo zinamiminika katika mwezi wa Ramadhani. Na alipogusa moyo amegusa mahala ambapo ndipo hasa. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile dua ya Qur'ani aliposema, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Rabbi, usizipondoe, usizimilishe, usizipindishe nyoyo zetu baada ya kutuongoza. Nyoyo, ndugu zangu, ndio kila kitu kwa mwanadamu, na ndio maana Mtume akasema katika ile hadithi, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljismu kullu wa idha fasadat fasada aljismu kullu. Katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu, kikiwa sawa hicho mwanadamu yote anakuwa yuko sawa. Kikiharibika hicho mwanadamu mzima anakuwa hana maana, ni kinofu hicho tu. Akawauliza, mnajua ni kinofu gani? Ala wa hiya alqalb, ni moyo. Huo moyo ukiwa mzuri, wewe mzima mzuri. Ndio maana watu wengine wanasema, unamwona yule rajulun bila qalb, yule hana moyo yule. Kwa maana moyo mbaya, na zimetajwa hapa sifa za kususua, ukavu wa moyo bila ya huruma. Na ndio maana Ramadhani imetaja mambo, aya ya somo imetaja mambo matatu mazito na yote yanaishi katika moyo. Ya ayyuhalladhina amanu, imani inaishi moyoni. Kutiba alaykumus siyam, na saumu ni sirrun baina al-abdi wa rabbi, wala yattali'u ma fil qalbi illa khaliqul qulub. Hakuna anayeweza kuona ndani ya moyo kuna nini, Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo ina maana pia saumu ni kitu kinachoishi moyoni, maana ni siri, kila mmoja anajijua yeye kama kafunga hajafunga. Kisha la'allakum tattaqun, Mtume sema attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Zote siri tatu, mambo matatu yote yaliokuja katika aya yanaishi moyoni, ndio nyumbani kwake. Sasa vipi moyo sisi tutaufanya ubakie katika hali nzuri? Tusiupe upofu, tusiuharibu, tusiubabaishe. Kuna kibarua kikubwa, kwa sababu Mungu, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu wala mili yenu, anatizama moyo. Pale ndo kuna jawhar, pale ndo kunahitajika kutizama vizuri. Sasa mtu kama ana haja ya kujitizama vyema, sio sura yake sana wala mwili wake sana, autizame moyo uko katika position gani, moyo unakula chakula gani, moyo unaishi vipi, moyo unakwenda wapi, moyo unawaza nini. Kama ukiwa mpofu moyo, wewe mwanadamu huoni, hata kama una macho mazima. Kilitokea kisa katika wakati wa Bani Abbas, kisa tarifa. Yuko bwana mmoja alisikia kuna mgao wa mali unatolewa, lakini kwa watu wanaitwa alqawaid. Akaja na yeye mbele mbele, alqawaid ni wanawake. Kaja naye kajiandikisha, jamani, nimesikia kuna mgao wa alqawaid. Kaambia aslahaka Allah, wewe mwanamme vipi unakuja katika safu ya wanawake na wewe unataka mgao? Akafikiria kuna akina nani wengine, akamwambia umyani, watu walikuwa vipofu, wasema uktubuni fil umyan, niandikeni mimi katika vipofu. Akamwambia lakini unaona sasa tukuandikie katika vipofu?
Wale kumkuza bosi wao, hebu zungumza na huyu vipi, kaja anataka kuandikwa katika wanawake wakati yeye mwanamume. Sasa hivi lazima tumwandike kipofu wakati anaona. Bosi wao akasema muandikeni. Mungu anasema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Huo upofu unaozungumzwa hapo kwa hakika si upofu wa macho, ni upofu wa moyo. Kama huyu mtu hakujihisi kama yeye ni mwanamume kajiandikisha kwa wanawake, huyo atakuwa kipofu. Na kama kweli yeye anaona lakini anasema haandikwi katika vipofu, huyu kipofu kweli. Hajijitambui, hajijui yeye position yake ipi. Na hakuna mtu anayepotea kama hajajijua yeye ni nani. Kisha ameandikwa, amepewa fungu lake, anasema kuna lingine, akamwambia ndio. Nani? Mayatima. Akasema hadha waladi uktubuhu fil aitam, mwanangu huyu mwandikeni katika mayatima. Anambia wewe babake uko hai. Yule bosi akamwambia mwandikeni, man kunta abahu fahuwa yatim, mtu yoyote ambaye wewe ndo babake, huyo ni yatima hata kama babake uko hai. Maana baba ni wewe, hakuna baba hapa. Maana wewe umeandikwa katika wanawake wakati ni mwanamme, unasema ni kipofu wakati unaona. Sasa watu walikuwa hawakuzilea nyoyo zao, hivi ndivyo walivyo. Hutafuta sehemu wakaingia sio kwao, akaingia katika unyama wakati yeye binadamu, akayafanya ya nguruwe wakati yeye insani, akayafanya ya mbwa wakati yeye mwanadamu, akayafanya ya vitu vingine ambavyo hakujua mpaka wake ni upi. Walaqad karramna bani adam, tumemkirimu mwanadamu, lakini kama ataunyosha moyo wake. Watukufu wa Islamu, darsa hii sitaki nizungumze, nipoteze, nitaondoka hapa itakuwa tena yale mazungumzo yamepotea, isipokuwa nafanya ikhtisar ya kuwageni ndugu zetu Waislamu wa Burundi, kama alivyosema Sheikh, maana mmetupokea vyema alhamdulillah. Tumekaa muda wote, tumeenda na Rumonge, tumeenda na Rwanda, tumerudi. Inshallah kama mwakani Mungu atatuandikia hatua ya kufika, na mtupokee vile vile katika hali, tusije tukaondoka bila kuaga, tukirudi hatutokuwa wageni wa mtu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah kile ambacho tumekifanya kwa pamoja akithibitishe, ajalie hidayah, ajalie katika mema yetu siku ya Kiyama, atupe kila la kheri, atubadilishie mazingira mahala tulipokuwa. Maana Ramadhani ni darsa ya kubadilika kutoka katika ubaya kwenda katika wema, na kutoka katika wema kwenda katika wema mkubwa zaidi ya ule tuliotoka. Hilo ndo lengo, na Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie katika hilo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe zangu, ndugu zangu, wazee mliokuwa hapa, nadhani sintokuwa na marefu ya kuzungumza, kwani mashekhe wameyazungumza yote, lakini midhali wao ni mashekhe, ningeliwaomba watuzidishie dua, tuwe wasikilizi wema na watekelezaji, kwani ikiwa tutasikia shikio hili itoke shikio la pili, darsa hizi zote zitakuwa hazikuwa na faida na sisi. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu atatujalia tukazingatia haya yaliyozungumzwa hapa, nadhani itakuwa yametutosha na tutakuwa tumefanya jambo la muhimu. Shekhe zangu, nadhani sisi hatuna malipo yoyote ya kukulipeni. Yuko Sheikh Abdallah kutoka Muscat, ni mbali sana. Sheikh OTHMAN MAALIM ametoka Zanzibar, pia ni mbali. Mwezi huyu wa Ramadhani nadhani kila mtu hupenda awe nyumbani kwake, karibu ya wanawe na jamaa zake na rafiki zake. Lakini wao Mwenyezi Mungu aliwaongoza wakaja kuzungumza yale ambayo walioyapokea na kutupa sisi nusu ya hayo waliokuwa nayo. Hii inaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu amewatakia wapate neema hapa duniani na kesho akhera insha Allah. Kwani sina shaka sote tuliokuwa hapa muda wote huyu, hata kama mtu akiwa na moyo mgumu namna gani alivyozungumza hapa, hayatakosa maneno mawili matatu yameingia moyoni mwake Yakamfanya kidogo awe na imani, yakamfanya kidogo akumbuke yale ambayo aliyoyazungumza. Shekhe wetu, nadhani hatuna malipo yote kukulipeni, ila nachukua nafasi hii na ndugu zangu waliokuwa hapa na wengine waliokuwa nje kukutakieni kula la kheri katika maisha yenu insha Allah. Mwenyezi Mungu awajaalie murudi majumbani salama, muwakute mliowaacha kule salama, na ahadi mlioitoa hapa ya kuwa mkijaaliwa mwakani inshallah mtarudi kutuona, na sisi tunawaahidi inshallah tutawapokea wale watakaokuwa wamejaaliwa kuwa hai bado, kwani siku hata kesho nana na uhakika wa kufika. Hiyo ni ilmu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndio anajua kuwa tutafika ama hatufiki. Kama ni hivyo, nachukua pia nafasi ya kukuombeni radhi. Nadhani humu ndani mna joto sana, humu ndani mna kiwi, labda mlikuwa mnategemea kuwa na maesi ya kupozeni kidogo, lakini tunakuombeni Mwenyezi Mungu kwa baraka zake apozeni, apoze nyoyo zenu. Kwa hivyo chochote kile ambacho mlichokiona kinyume na fahari zenu, tunakuombeni mtusamehe. Hakuna aliyokamilika isipokuwa Jalla waala ndiye aliyokamilika peke yake, na sisi tutajitahidi insha Allah kwa yale mliyoyazungumza, tuzidi kuziregeza nyoyo zetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu aziregeze nyoyo zetu, na sisi tupate la kuhadithia siku za mbele.
Waislamu, ratiba bado hatujaifunga. Mfungaji wa ratiba hii si mwingine ni shekhe kutoka jirani, naye kwa niaba namtolea shukurani zake za dhati kwa amewapokea na yeye wageni wote wawili katika msikiti wake, akiwa kama imamu wa msikiti wa Sunni, msikiti wa jirani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha akisema ya kwamba man atakum bima'rufin fakafi'uhu, yeyote yule ambaye atakayekujieni na wema basi mpongezeni. Hakuna wema mkubwa kama wema ambao waliokuja nao watu hawa, kwa uzito wa mambo yao na hali ya maisha iliyokuwepo, wamekubali kuacha raha zao, wamekubali kuacha shughuli zao, kuweza kutoka mbali walipotoka kuja hapa. Kwa hiyo hatuna cha kuwalipa katika yale ambayo waliyafanya katika mema, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anageuka upande wa pili, anasema ya kwamba wa illa fad'u lahu bil khair, ikiwa mtashindwa hilo basi waombeeni kila la kheri. Mimi sina nafasi ya kuweza kufunga kikao hichi, nitamuomba Sheikh Nabati kwa muda wa dakika 3 mpaka 4 ili aweze kukifunga moja kwa moja, kisha tutatangaza taratibu ambazo zinazofuata baada ya hapa. Nadhani kikao hichi ni kikao cha furaha, lakini kikao ambacho kimejaa machungu ndani yake. Kikao ambacho kimejaa machungu ndani yake kwa sababu kile tulichokizoea kutoka kwa Sheikh Abdallah, kutoka kwa Sheikh Uthman sasa kinatoweka. Lakini bado tutajitahidi kwa wale ambao tutakaobaki kuweza kukidumisha japo robo yake ili kisiondoke kabisa. Ramadhani zimebaki siku chache, na insha Allah tutajitahidi katika hizo siku chache darsa hizi zipate kuendelea kama kawaida ili nyoyo zetu zipate kulainika. Kwa hiyo Sheikh Nabati, falyatafadhal mashkuran majuran, ili uweze kufunga kikao hichi na tuweze kutangaza ambayo yanafuatia.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduka rabbi kama allamtana hamdak, wa usalli wa usallim ala khairi khalqik sayyidina Muhammad rahmatillahi lil alamin wa miski al-khitam li sa'ir al-anbiya wal mursalin. Ikhwata al-iman, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyatan tayyibatan mubarakatan min indillah, tahiyatu ahli aljanna. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu na kumtukuza na kumsalia kiongozi wa umma mtukufu wa daraja bwana wetu Muhammad, ndugu zangu, ninayo masikitiko makubwa, ninayo majonzi katika moyo wangu, pamoja na kwamba nina furaha. Allah tabaraka wa taala ametuletea wageni, wageni wazuri, wageni wakubwa. Kwa nini ninasema ni wageni wakubwa?
Wamebeba kitabu cha Mungu na sunna za Mtume Muhammad, na hii ndo zawadi pekee. Siku ya jana nimeswali Jumaa hapa, nimeifuata kwa makini khutba ya Fadilatu Sheikh Abdullah bin Said Khalfan Al-Maamiri Al-Mamri. Ilikuwa khutba nzito, tena ilikuwa na wafiki waqi'. Kadhalika nimehudhuria darasa zote za Fadilatu Sheikh Uthman Maalim Amir, zote zilikuwa muhimu kabisa. Mwenyezi Mungu ajaze kila la khair. Lakini masikitiko ni yepi? Kwanza, Ramadhani inatuacha mkono na mashehe zetu wanaondoka. Hivi nyoyo zetu kweli zimeathirika? Hivi nyoyo zetu kweli zimelainika? Hivi tutabadilisha tabia? Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, hakuna kilichombadilisha tabia illa Qur'ani, na Qur'ani ni tiba tosha kabisa. Binafsi, kwa niaba ya misikiti miwili hii, Masjid Istiqama na Masjid Sunni, na kwa niaba ya misikiti ya Burundi nzima, natoa shukrani za dhati kwa mashehe wetu, wageni wetu, kwa yale mazuri ambayo tufikishia. Mwenyezi Mungu alipe kila la khair, na hawa waliyotenda au walioyatekeleza katika misikiti mbalimbali, Mwenyezi Mungu yatie katika mizani ya wema wao siku ya Kiyama. Anasema Mtume wetu Muhammad, na hadithi ametoa kutanguliza ukisema, ndugu yangu Fadilatu Sheikh Salim, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu bil khair hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. Kaifa siri Sheikh? Na hadithi nyingine anasema Mtume wetu Muhammad, man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah, yule asiyewashukuru watu kwa ihsani, kwa wema wanamtendea, basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo nawashukuru masheikh zangu, Mwenyezi Mungu alipe kila la khair, Mwenyezi Mungu azidishie vipaji. Nimezoea sana kumsikia Samahatu Sheikh Ahmad Al-Khalili hafidhahullah, Mufti Sultanat Oman, na nilipomsikia Sheikh jana na leo katika Masjidi Sunni, amemshabihi kweli Sheikh, mpaka nilishindwa kuvumilia nikamwambia, maana akizungumza kama nishakumsikia Sheikh Ahmad Al-Khalili na anapozungumza yeye hakuna tofauti kabisa, tangu lafdhi mpaka lahaja na kadhalika. Mwenyezi Mungu amzidishie tawfiki Sheikh. Si nitakuwa na mengi ya kusema ndugu zangu, hatujui kama wakati tutakuwa hai, yamo katika elimu yake Mwenyezi Mungu, na bila kuwasahau wale wote ambao wanafanya kazi nzuri tu ya kuwapokea masheikh mbalimbali. Mwenyezi Mungu alipe kila la khair, na kama wanafanya biashara Mwenyezi Mungu arahisishe biashara zao, na kama ni walimaji Mwenyezi Mungu awaboreshe kilimo chao, aidha kazi zao mbalimbali. Kwa niaba ya misikiti yote tuna shukrani za dhati. Mwenyezi Mungu akupelekeni salama, akuepusheni na mitihani ya safari. As-safaru qit'atun min al-adhab kama qala Rasul, safari sehemu ya adhabu kama alivyosema mtume wetu Muhammad. Lakini kuna asbab kwani mtume kasema hivyo. Lakini lengo langu mimi hapa sikuja kutoa wadhi, nimekuja kutoa shukrani pia na kuomba dua kama ilivyotakiwa na uongozi. Na kumalizia vile vile nashukuru uongozi wa msikiti huu, uongozi mzuri kabisa. Sisemi kwa sababu ya kukuoneni, hapana. Mwenyewe nimeshaalikwa sana katika msikiti huu kila Ramadhani, nadhani Ramadhani hii ya tatu kwa mimi hapa. Ni msikiti una nidhamu, na hili jambo linapendeza sana katika misikiti. Na misikiti mingi inavurugika kwa sababu haina nidhamu, lakini masjidi hii kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msikiti kabisa una nidhamu. Hata kama kasoro ndogo ndogo kwa binadamu hazikosi, lakini tunaloona kwa macho yetu sisi ni kwamba masjidi hii ina nidhamu, na Mwenyezi Mungu azidishe nidhamu katika uongozi wa msikiti huu.
Tuwe mikono kwa pamoja kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, tuwaombee dua wageni wetu pamoja na sisi wote kwa jumla. Dua hii tuhusu, alainishe nyoyo zetu, asisipotoshe. Nadhani Sheikh Uthman alipokuwa hapa kaongea lugha ya hikma kabisa, kasema nachelea kuharibu utamu wa maneno aliyozungumza Fadilatu Sheikh Abdullah bin Said, na ni kweli maneno mazito yamejenga sana katika imani na moyo na matatizo. Hadithi aliyotoa Sheikh, wallahi Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema nyoyo za waumini zinapoungana huungana kwa namna ambayo wao wenyewe hawajui ila Allah anajua. Tulikuwa na Sheikh Abdullah mchana, hii hadithi kaigusa, kaisoma yote mwanzo mpaka mwisho, na Sheikh Uthmani kaigusa hadithi hii japo kaanzia kati, ndio hadithi ile ile, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa fi shubuhat waqa fi al-harami karra'i yara hawla al-hima yushiku an yaqa fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Fadilatu Sheikh ameitoa hadithi hii mchana na ameisherehesha kwa kirefu kabisa na tumepata faida sie, na Sheikh Uthmani pia akaitoa kwa ufupi, kachukulia hapa kwenye maksudio. Alhamdulillah, tuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie imani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا عدوا إلا بعدته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا عذبنا فإنك علينا قادر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرفع إليك كف الضراعة متوسلين إليك بحق اسمك الأعظم وصفاتك العليا أن تجعل في قلوبنا إيمانا، وأن ترشدنا إلى طاعتك، وأن تجنبنا من وسوسة الشيطان ومنكرات الأعمال والسيئات. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وأنبيائك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر وبطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك أهل التجارة في تجارتهم، وأهل الزراعة في زراعتهم، وجميع المسلمين في شتى أعمالهم. اللهم اجعلنا ممن توكل عليك فكفيته، واستهداك فهديته، واستنصرك فنصرته. اللهم اجعل همتنا وهوانا فيما تحب وترضى. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم برحمتك تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم أمرتنا بدعاء فها نحن الآن ندعوك يا الله، لا رياء ولا سمعة إلا اقتداء بقولك ادعوني أستجب لكم، ونحن ندعوك أن تستجيب لنا يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف فضلك يا لطيف. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم اجعلنا ممن توكل عليك فكفيته، واستهداك فهديته، واستنصرك فنصرته. اللهم اجعل همتنا هوانا فيما تحب وترضى. اللهم هذا الدعاء عليك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وبالإجابة جدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.